Sifiwe tena na kusalimu rafiki yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahala ambapo ulipo rafiki yangu, Biblia inaeleza habari ya ulimwengu huu, jinsi ambavyo utakavyozidi kufika mwisho. Angalia, Biblia inazungumza juu ya nyakati za mwisho. Mungu atamwaga roho kwa watumishi wake, na atakapomwaga roho kwa watumishi wake, yule roho ni kwa ajili ya kuwasaidia watumishi wake wapate kuifanya kazi hata kama kuna mazingira magumu. Yule roho atawapatia nguvu na atawawezesha ili kusudi wakapata kufanya kazi katika kuikamilisha kazi ya marejeo ya kuandaa watu kurudi kwa Yesu mara ya pili. Lakini angalia hapa, shetani ni roho na anaijua Biblia vizuri. Katika kipindi hichi cha umwagaji wa roho katika watumishi wa Mungu, shetani na anajua kipindi hiki, na yeye tayari ameshamwaga roho zake, roho zake ambazo ni chafu, roho za mashetani ambazo zimewaamsha watu wengi. Wengine wameinuka, wana mfumuko, na watu wasiojua, watu wanashangaa, wanaona mlipuko wa kufungua makanisa kila mahala. Watu wanafungua makanisa kila mahala, watu wanageuka kuwa wachungaji, na watu wanapoona hivyo wanasema kwamba Bwana anaita watu wamtumikie. Sikiliza nikwambie, kuwa makini sana hapo. Shetani anajua matukio yote yanavyokwenda, wakati na majira. Kwa hiyo muda unaokwenda, usije ukajikuta badala ya kumsikiliza Roho wa Mungu unajikuta umemsikiliza roho wa shetani. Kwa hiyo angalia sana kwamba shetani anafanya kazi kwa saikolojia, akijua mazingira yake. Tuko kwenye kipindi kigumu, pasipo neno la Bwana, pasipo Mungu kuingilia kati, kumfanya Bwana kwa njia ya neno lake akae ndani yetu, hatutaweza kutambua njia na plani za mwovu shetani. Ndio maana watu wengi ndani ya makanisa wamekumbwa, ndani ya makanisa wamejaa makanisa ya mashetani, ili mradi tu wao wanaona ni miujiza, ili mradi tu wanaona wao kuna watu wanamhubiri Yesu. Sikiliza nikwambie, sio kila mtu anayemhubiri Yesu anazungumza Yesu wa mbinguni na ana nia kupeleka mbinguni. Sikiliza nikwambie jambo hili hapa, shetani ni roho na Mungu ni roho, na wote wanafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Kwa chambua ni roho yupi ambayo unahitaji afanye kazi ndani yako. Kuwa makini sana nyakati hizi. Shetani anafanya kazi, amemwaga roho zake chafu, na Mungu pia amemwaga roho wake kwa ajili ya kuifanya kazi yake. Kuwa makini, chambua roho gani ambayo unaisikiliza. Lakini kumbuka, nina neno moja ambalo unalizungumza kila siku. Tunabadilishwa kwa kusikia na tunabadilishwa kwa kutazama. Imani huja kwa njia ya kusikia, lakini pia imani pia nyingine inaumbika kwa njia ya kutazama. Unasikiliza nini? Unatazama nini? Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Nyakati za mwisho, kuwa makini sana. Asante sana.